Hey, my brother and my sisters. Kitu nimekuja tu kuambia ni ya kwamba unapoanza hii safari ya wokovu ni kujitoa, sababu safari ya wokovu si mchezo. Safari ya wokovu ni safari nyingine ya kujitoa, sababu umeshatoka katika yale mambo ambayo umekuwa ndani, sasa umeanza tena maisha mapya. Kwanza safari ya wokovu ni kama kuzaliwa upya, hata si kama ni kuzaliwa upya. So unafaa ukuje umejiandaa na ujitoe, sababu katika njia za wokovu kuna milima na mabonde, na hiyo barabara ambayo tunapitia ni barabara ambayo ni ngumu, ni barabara ambayo unakanyaga na unadungwa, unakanyaga na unadungwa. Ukubali lolote ambalo linakuja, lakini unapokubali lolote likikuja, usikubali lolote linapokuja likutenganishe na Mungu wako. Usikubali lolote linapokuja likutoe katika njia zako za kumpendeza Mwenyezi Mungu, sababu unajua hii maisha, unapotenda mema ni wewe mwenyewe unajitendea. Siku ya judgment inapofika kule juu mbinguni, ni wewe mwenyewe utakuwa peke yako, wewe na Mungu wako. Kuhani wako hatakuwa, Mose rafiki yako hatakuwa, advisor wako hatakuwa, bibi yako hatakuwa, bwana yako hatakuwa, rafiki yako ambao mnapendana naye kabisa bado vile vile hatakuwa. So hii safari ya wokovu ianze, na unapoanza hii safari, kila saa, kila dakika, kila wakati, ambia Mungu nisaidie, ambia Mungu bila wewe mimi siwezi chochote. Ambia Mungu mimi sasa nimeshajitoa, nisirudi nyuma kama wale wengine ambao walianza. By the way, kuna wenye wanaanzaga hii safari na inafika mahali mambo yanakuwa magumu, na unapata wamefanya nini? Wame backslide, wame backslide. So wewe mwenyewe jiite kwa mkutano, wewe mwenyewe uchunguze ni nini, kiini gani ambacho kimefanya ukaamua kutembea katika zile njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe jiite kwa mkutano, useme hii maisha nimetembea katika njia zisizopendeza Mwenyezi Mungu, nimetembea katika njia zisizopendeza Mwenyezi Mungu siku mingi, lakini hakuna matunda ambayo yeyote ambayo unafuata. Sasa hii safari ndio hiyo imeanza, na usidhani unapoanza maisha ya wokovu ati kila kitu sasa kitakuwa tu kinaenda smooth. Hapana, lazima kuna changamoto utazipata, na inafaa uzipate kama mwenyewe uko na bidii, inafaa zikupate kama umejitia nguvu. Hiyo ndio kitu ambacho naweza kuhimiza nacho. Ni wewe mwenyewe utaamua ni barabara gani utafuata, ni njia gani ambayo utaamua. Mtu asikuja kulimit, mtu asikuja aanze kutoa katika njia zako na Mungu. Mtu asikuja aanze kutoa kwa kutumikia kwako Mungu. Mtu asikuje kutoa kwa mapenzi yako, upendo wako unao kuendana na Mwenyezi Mungu. Mtu asije akwanze kukuambia testimony zake venye Mungu amemtendea na waja kutendea ukaanze kukufa moyo. Tia bidii ukijua kwamba yako yanakuja, na ile testimony hiyo ambayo ametoa yako itakuwa mzuri hata kuliko hiyo. Hiyo gari ambayo unatamani hapo nje utapata kubwa kuliko hiyo. So ni muda kuwahimiza tu ya kwamba tuangalie ni barabara gani ambayo tunafuata, tuangalie tunapojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tunamtumikia kwa ukweli, tulini na weaknesses zetu. Kuna mtu baadaye amejitoa kwa kutumikia Mungu, lakini kuna upande mwingine nyajui hii safari hii hapa penye wanga sifanyi hivi sifanyi hivi, ndio penye panazuia baraka zangu, ndio penye nafanya hapa mpendezi Mwenyezi Mungu. So nimekuja kuambia kwamba safari ya wokovu ni ile safari ya kujitoa. Safari ya wokovu iko na matunda, na ile matunda yenye Mungu ashakupatia ni matunda yenye inakuja kwako na inakuwa permanent. Na kile ambacho Mungu amekupatia, hata mwanadamu ajaribu namna gani haezi akakirudisha nyuma. Hata mwanadamu aruke juu haezi akakirudisha nyuma. Na unapoanza kuingia katika njia za wokovu, mambo ya vimila wachana nayo, mambo ya vimila wachana nayo. Fuata nyayo za Mungu, pendeza Mungu, usipendeze Musa, usipendeze wanadamu.
Pendeza Mungu, pendeza yule mtu ambaye unajua kwamba unapofanya jambo mbaya kama umejificha anakuona. Deal na huyo, deal na huyo, deal na huyo. Ule kitu ambacho unataka kufanya in secret, jua ya kwamba kuna yule mtu ambaye anakuona, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Utafanya namna gani unapoanza kufanya vitu zako kwa uoga za kumpendeza Mwenyezi Mungu? Umempendeza yule ambaye hakuoni na ile macho ya ndani. Jua unapompendeza huyo, hata mwenye ako nje anafurahia na Mungu ataweza kukubariki. Jambo lingine nikimalizia, ningependa kuambia tu ya kwamba unatamani kuvuna matunda zaidi katika njia za wokovu, utafanya namna gani? Utajali katika hiyo barabara ambayo umefuata, umeona matunda, matunda yako, usifurahie kukula hiyo matunda peke yako. Don't allow that. Usifurahie hiyo matunda kukula peke yako. Hiyo matunda furahia unapokula na wengine. Pata ule mzee. Kuna wazee sasa hivi wamefika hata 40 years, they have 60 years, but hawajui mambo ya kanisa. Enda pale, anza story indirect, mfikishe kwa level akubali mpaka kuenda katika njia za wokovu za kumpendeza Mungu. Tafuta kijana amekaa mali, amepotelea kwa mambo ya dunia, anza kumwambia mambo ya Mungu, anza kumsomea verse, mwambie njia za wokovu ziko hivi, mwambie ukweli, mwambie kwa katika njia za wokovu kuna matunda hivi, kuna matunda hivi, kuna matunda hivi. Na kile ambacho umefanyia Mwenyezi Mungu lazima atakuja kukulipa. Mungu cha Mungu akiendangi bure, cha Mungu akiendangi bure, lazima Mungu atakurejeshea. Mungu anafurahia tunapotafuta wale ambao wamepotea, tukiwaleta katika njia zake. Mungu anafurahia tunapohubiria wenzetu jinsi ambavyo Yesu anatenda, tunapohubiria wenzetu mazuri, tunapo advise wenzetu watoke katika njia za umalaya, tunapo advise wenzetu watoke katika njia za ulevi, ukora, kutumia madawa za kulevya na kuelekea katika njia za Mungu. Mungu anafurahia. Na nikikuja kuambia kwamba unapotenda mema ni sahihi na ile dhabihu lako ambao unatoa katika nyumba ya Bwana. Unapotenda mema, unapofurahisha wanadamu ni sawasawa na ile tithe yako ambayo unamtolea Mwenyezi Mungu. Ni wewe mwenyewe kuamua ni barabara gani utakayofuata. Unataka kumpendeza kina nani? Hey, let me just tell you the truth. Unajua wanadamu siku hizi tumepotea sana sana tukiwa pale kwenye makanisa. Sisi ambao tumeokoka tumepotea. Tumepotea katika njia gani? Tumepotea katika njia sababu sisi pale kanisani tumechaguliwa kuwa viongozi, lakini hatutaki kutumika pale sababu ile cheo ambayo nilipatiwa pale kanisani, ninaona hicho peke yako, hicho cheo peke yake ndio kitanipeleka juu mbinguni. Nimekuja kuambia sorry, si hicho, si hicho. Kitu mzuri ni kukubalika kutumika pale kanisani. Kukubalika unapotumika, utumike kama umefungua roho yako yote, na Mungu ataweza kukubariki, na Mungu ataweza kukukumbuka usiku na mchana. Wakati ambapo mambo yanakuja kuwa magumu, Mungu anakukumbuka. Na sitaki wanadanganye. Mimi kama Pastor MK Aura huanga naona Mungu akinitendea. Wakati wa ugumu unapokuja, naona Mungu wanga kubali nikahuzunike ndani ya moyo wangu. Mungu atakusaidia namna gani wakati ambapo umefika mwisho katika kicho kitu ambacho kinakusumbua? Unapojitoa kwa mambo yako yote, useme hii mzigo mimi siwezani nayo, acha nimwachie Mwenyezi Mungu. Mungu anangojea ubambaike, ushughulike lakini unapochukua hizo mizigo sema Mungu, sasa mimi nimechoka na siwezi. Hapo sasa Wewe kama mtoto wake unayemjua, uliokoka, unayeamini. Na nikuja kwambia kitu ya kwanza ya maana, just to believe. When you believe, when you believe, kuanzia leo unapokuwa na imani ya kwamba Mungu anatenda, nimekuja kukwambia kwamba hakuna siku ambaye utakuja kukwama, sababu sisi wanadamu tunapotea kwa kutojua, kwa kutojua. Kwa nini? Kwa kutoamini kile ambacho tumefundishwa na kile ambacho umetamka ya kwamba siku fulani mimi kama Musa I will be driving my own vehicle, na ile vehicle itakuwa ya mamilioni. Yaani unaamini kile ambacho umeconfess, umekitamka kwa mdomo yako, unaamini ya kwamba ipo siku itakuja, ndoto yako itakuja kufanya nini? Kutimia. Sisi wanadamu tunaanguka kwa kutojua. Tunaanguka kwa kutojua namna gani? Kutoamini na imani. Mungu katika sisi wanadamu anahitaji imani na matendo yanayopendeza. Asanteni sana. Ikiwa ndani ya Amani TV, mlachake ana aibu. Ninakukaribisha kila siku kunisikiliza na kuanza kufanya. Usinisikilize tu, nisikilize na kuchukua jambo tu moja tu ama mawili yakaweze kukusaidia. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Nimeokoka na nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Bye bye. I love you all. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye kuna kitu kinamkusumbua, amini. Unapoamini Mungu yu tayari kwa ajili ya kukutendea na kukusaidia. Mungu atakutendea kama hauna imani. Amini, Mungu ataweza kukubariki. Amen, amen, amen. In Jesus' name we believe and pray. Amen.